Habari yako mwanakitaa, najua umekuwa ukinisubiri kwa muda mrefu kwa ajili ya kukupa elimu ambayo mara nyingi nimekuwa nikikupatia, na awamu hii hautajutia, kwani nitakuelezea kuhusu vifaa vya electronics ambavyo haviingii maji na ambavyo vinaingia maji. Hivyo nitakuelewesha vizuri utofauti kati ya waterproof na water resistance, na je, ni simu gani ambayo ni water resistance na ipi ambayo haiingii maji. Lakini vipi, ni kweli kuna simu ambazo haziingii maji kabisa? Basi leo ndiyo leo utaenda kuyajua haya yote na utaenda kujua ni simu zipi ambazo haziingii maji. Weka kwa kutulia na uvute pumzi, usubiri kusikia haya ambayo ninakuletea leo hii. Lakini kama bado hujasubscribe, hakikisha na subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila zitakapotoka, kwani tukijua sisi, wewe pia umejua. Watu wengi mmekuwa mkidanganywa sana kuhusu waterproof na water resistance, lakini kabla haujaendelea kudanganyika, ngoja nikupe hii. Si ni nyinyi wenyewe mlitupa kibali na mamlaka ya kuwajuza na kuwafundisha kuhusu simu? Haya bwana, nisiwachoshe, twendeni kwenye mada. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue ukiambiwa kwamba kifaa chochote ni water resistance, maana yake ni kwamba kifaa hicho kinazuia kuingia maji kwa kiasi fulani au muda fulani, ikimaanisha sio muda wote, na kuna kiasi au muda ukifika basi itaingiza maji tu. Lakini waterproof maana yake ni kwamba haiwezi kuingiza maji kabisa, yaani ni guard kabisa, hata iwaje maji hayawezi kuingia kwenye kifaa hicho. Kwa upande wa simu, zipo simu tofauti, na katika uwezo wa kuzuia maji, basi mimi nitaenda kuzungumzia latest phones ambazo nyingi zina IP68 na IP67. Hii inazipa simu uwezo wa kuzuia maji, mchanga pamoja na vumbi, na inakadiriwa kuwa itaweza kufanya simu ikae chini ya maji kwa muda wa nusu saa, lakini kuanzia kina cha mita 1.5 mpaka 6.5. Na kwenye waterproof na water resistance kuna kitu kinaitwa IP rating, yani ingress protection. Ukadiriaji wa IP huwakilishwa na kiwango cha ulinzi kinachotolewa na kifaa dhidi ya kuingiliwa na vitu kama vile vumbi pamoja na kimiminika. Na ukadiriaji wa IP kwa kawaida huwa na namba mbili, yaani mfano simu nyingi latest zinapewa IP68, ambapo namba ya kwanza inawakilisha kiwango cha ulinzi dhidi ya vitu vya hali yabisi, yaani vitu kama mchanga, vumbi na kadhalika, ambavyo ni solid matter. Na namba ya pili inawakilisha kiwango cha ulinzi dhidi ya vimiminika kama vile maji, juice na kadhalika. Namba ya kwanza ya ukadiriwaji wa IP inaelezea ulinzi dhidi ya vitu vya hali yabisi, na ikiwa ni 0 basi inamaanisha haitoi ulinzi, na ikiwa ni 6 basi inamaanisha kwamba hiyo inatoa ulinzi mkali zaidi. Na namba ya pili ya ukadiriaji wa IP ni namba inayoelezea kiwango cha ulinzi dhidi ya vimiminika, na ikiwa 0 maana yake haitoi ulinzi, na kama ikiwa 9 basi inamaanisha kwamba inatoa ulinzi mkali zaidi. Na kwa ripoti iliyotolewa mwaka jana ni kwamba kifaa chenye IP68 ndio kifaa ambacho water resistance yake ina nguvu zaidi. Na pia kumbuka kwamba hizi rate hazifanyiwi na kampuni iliyotengeneza kifaa husika. Mfano Apple haiwezi kujiwekea rate ya iPhone, badala yake kampuni nyingine kabisa hufanya kazi hiyo. Na ni kwa nini ukadiriaji wa IP ni muhimu sana? Mtengenezaji anapotaka ukadiriaji wa IP kwa bidhaa yake, ni lazima ikajaribiwe na kampuni huru na iliyoidhinishwa. Kampuni hiyo hutoa ukadiriaji wa namba wa IP kwa bidhaa ili kuonesha bidhaa hiyo ni jinsi gani inaweza kukabiliana na vimiminika ambavyo inaweza kukutana navyo, ambavyo ni rahisi kuingia ndani ya simu na kuharibu vifaa husika. Kuwa na ukadiriaji wa IP ulioidhinishwa kunamaanisha kwamba watengenezaji hawahusiki kabisa kwenye kutaja rate hizo. Hii inapelekea kuwa endapo utasikia kuwa simu ina rate fulani, basi huo ndio uhalisia wake na hakuna janja janja. Na hii inahalalisha kama bidhaa hiyo itauzwa kwa mteja, basi mteja anaweza kuamua kama bidhaa hiyo inakidhi mahitaji yake au la. Zaidi ya hayo, mtumiaji wa vifaa vilivyokadiriwa na IP anafahamu kikamilifu hatua zake za ulinzi na kumfanya aweze kutumia kifaa hicho kwa uangalifu mkubwa zaidi. Sasa mwanakitaa, kama una simu ambayo ni water resistance, unaweza kujaribu kuingia nayo kwenye maji, lakini lazima ujue kwanza simu yako haitakiwi kwenda kwenye maji chini ya mita ngapi ili isiingie maji. Na kumbuka kufanya hivi ni at your own risk.
Kwani hata makampuni husika kama Samsung na Apple hawatoi waranti ya water damage. Hivyo usije ukalisahau hilo mwanakitaa. Mpaka wakati mwingine tena, don't forget to like, comment and share for more tips.